Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Mtazamaji wa Elikunda TV popote pale ulipo kwa wakati huu, unaweza kuendelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu, lakini kumbuka kubofya kengele hapo ili kuendelea kupata taarifa zetu kwa wakati wote. Hii ni Elikunda TV na katika Mbzamichezo jioni ya hii leo, baada ya kauli ya hapo jana kutolewa na msemaji wa mabingwa watetezi Simba Sports Club Haji Manara kuelezea kuhusiana na mashabiki watakaoingia katika mechi ya Disemba 5 kati ya Simba Sports Club na Plateau United ya nchini Nigeria, na kueleza kuwa wale wote watakaoingia na jezi tofauti na jezi nyekundu na nyeupe hawatafanya chochote, lakini akatoa kauli ambayo imeleta utata katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika miongoni mwa mashabiki wa michezo nchini Tanzania. Baada ya kauli hiyo, idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba imetoa taarifa kwa umma ambapo inaeleza kuwa klabu ya Simba inapenda kuutaarifu umma kwamba kauli iliyoashiria kuzuia baadhi ya washabiki wasifike uwanjani kuangalia mchezo kati ya Simba na Plateau United ya Nigeria haikutolewa kwa maelekezo ya klabu, haiwakilishi utamaduni wa kihistoria wa klabu yetu na kutobagua wala kutobugudhi mashabiki wa timu pinzani wanaokuja kutazama mechi zetu. Klabu imechukua hatua za kiutawala za ndani ya klabu kuhakikisha kwamba suala kama hilo halitokei tena. Taarifa hiyo inaeleza kuwa ifahamike kwamba kadri timu za Tanzania zinavyofika kwenye hatua za mbele zaidi kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika, ndipo nchi ya Tanzania inaongeza idadi ya wawakilishi kwenye michuano hiyo kwa msimu ujao. Kwa msingi huo, tunaendelea kuwahimiza mashabiki wa Simba wajitokeze kwa wingi kuangalia timu yao kwa maslahi mapana ya mpira wa Tanzania. Pia tunapenda kutoa kauli kwamba kama wapo Watanzania wenzetu ambao wanatamani Simba ikwame mapema katika hatua hii, nchi yetu isiongeze uwakilishi kwenye michuano kama hii. Kwa hiyo wana nia kuja kushangilia timu ya nchi ya kigeni, si kama wenyeji wa mchezo, bali bado tunawahakikishia, anasema bado tunawahakikishia kwamba hawatazuiwa kuingia uwanjani na hawatapata bugdha yoyote kutoka kwa mashabiki wa klabu yetu. Na klabu inaamini pia kwamba mamlaka husika pia zitahakikisha amani na usalama. Jambo pekee ambalo klabu haiwezi kuhakikishia mashabiki hawa ni kutopata aibu. Taarifa hiyo inasema kwamba mpira ni furaha, Watanzania wote tunawakaribisha katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Desemba 5 mwaka 2020 saa 11 jioni, Plateau United ya kutoka nchini Nigeria. Hii ni Elikunda TV, endelea kuwa nasi kwa
Niwaombe na ninyi mtusaidie kuwahamasisha washabiki wa Simba Sports Club wakate tickets mapema, kwa sababu kama alivyosema Haji, sisi ni wastaarabu. Akienda kukata mwenye mlengo mwingine huwezi kumzuia.
Kombe tutalichukua. Kwa hiyo wanayo hiari aidha kutushangilia au kukaa nyumbani kutusubiria. Sisi tutakuja kushinda ubingwa tena wa ligi kuu. Haya maneno yangu niliwaambia mwaka jana wakati walipokuwa wanaongoza kwa muda. Mliokuwepo kwenye press yangu mwaka jana nilisema maneno haya na leo narudia tena. Hiari ni yao, sio lazimishi. Sio ubingwa ule ni mali yetu. Si hatuwezi kusajili wachezaji wa maana wao wakaleta vituko afu wao wa mabingwa. Wala Mungu hahusiki, usimsingie Mungu yupo. Mungu hawezi kukusaidia wewe umesajili mchezaji wa dola 2000. Mimi nimeleta kitu cha maana, itawezekana vipi? Mungu gani anahusika katika mambo hayo?
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.